Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, nikitumia nafasi hii kuweza kukuuliza swali moja ya kwamba ni nani ambaye ni baba halisi wa Diamond, wewe utanijibu ni yupi? Nikikuulizwa swali ya kwamba nani ambaye ni mzazi halali kabisa wa Diamond Platnumz kwa upande wa mzazi wa kiume, utanitajia nani ambaye wewe kwa upande wako unamfahamu? Ninayo majibu kamili ambayo nayasogeza kwako leo kwenye hii video, umtambue mzazi halali wa Diamond Platnumz tofauti na vile ambavyo wewe umekuwa ukifahamu. Lakini kabla sijakupeleka kwenye story kamili, naomba nikulete kwenye kisa na mkasa ambacho kimesababisha Diamond Platnumz kuweza kututajia baba mzazi ambaye ni tofauti na baba mzazi yule ambaye tumekuwa tukimfahamu. Baba mzazi ambaye kipindi cha nyuma walikuwa na kaugomvi fulani hivi baina ya Diamond Platnumz pamoja na huyo mwanaume, na nakumbuka Mama Dangote pia aliweza kuingia kwenye huo ugomvi mpaka ikafikia hatua wakati wa uzinduzi wa Wasafi FM, basi huyo baba aliweza kuhudhuria pale, wakawa wamesherehekea pamoja na Diamond akawa ametangaza kupatana na huyo baba, na wote tukawa tunafahamu ya kwamba ndo baba yake mzazi kabisa ambaye aliweza kufanikisha yeye kuweza kuliona jua la sasa hivi. Sasa kinachonishangaza leo ni mara baada ya kuipokea message kutoka kwa Diamond akitangaza kuhusiana na babake mzazi, na alichokifanya leo ameweza kutuwekea video nyingi sana kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, kama ambavyo unaweza ukawa unaona. Na kwa kwanza naomba nianze na hii video ambayo aliweka siku ya jana wakati wanaelekea kwenye masuala ya maombolezo ya kifo cha aliyekuwa mke wa Babu Tale. Hii ni video ambayo ilisema "It's a mood and a big vibe hashtag Amaboko", akamtagi pia Rayvanny. Akawa ameandika hivyo, lakini hatukuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Je, it was a big vibe kwa sababu Diamond alikuwa amempata babake halisi, ama it was a big vibe kwa sababu ya mafanikio ya wimbo wa Amaboko kuweza kushika nafasi ya kwanza, nyimbo ya kwanza, nafasi ya pili, nyimbo hiyo hiyo kwa njia ya audio, na nafasi ya 18 nyimbo hiyo hiyo kwa njia ya video. Wanasemaga ni video teaser by the way, lakini kwa sisi walio wengi watu tunasema ni video clip. So ikawa ni moja kati ya maswali mengi sana ambayo watu walikuwa wanajiuliza, nini ambacho kinasababisha Diamond aweze kuwa na vibe? Lakini leo masaa 8 ambayo yamepita, aliweza kutufahamisha juu ya mtoto huyu ambaye unamtazama right now, kama ambavyo unaweza ukawa unaona anavyo enjoy na kucheza mziki wa Amaboko. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya watu wengi kuweza kushangaa ni kitendo cha Diamond kuweza kumposti huyu mtoto, lakini pia hakuwa huyu, alimposti tena mtoto huyu mwingine ambaye alikuwa ameambatana na wenzake ambao wote walikuwa wamejumuika kwa pamoja kuweza kuonesha vipaji vyao namna ambavyo vilikuwa. Ilikuwa ni kama sehemu pia ya mwendelezo wa ile posti ya kwanza ambayo alikuwa ameshaiweka hii, ambayo ilikuwa inamuonesha mtoto peke yake, then akaja akaweka hii ambayo inaonyesha watoto patao wanne. Lakini pia ukitazama mazingira ya hii video ya kwanza hii hapa, utaona ni sawa na mazingira ya hii video ya pili pia ambayo unaweza kuwa unaiona kupitia hapa HBTV. Sasa aliweza akaja akaposti video zingine, mfano hii kutoka Rwanda, na hii ya kwanza kabisa ilikuwa inatokea kutokea nchi ya Uganda. Hii nyingine ndo ya nchi ya Rwanda, lakini hii nyingine pia ni kutoka eneo la nchi ambayo hakuitaja, wanaitwa team underscore Scorpion TZ. Moja kati ya majina ambayo pia ameweza kutufikishia nami nikayapata mahususi kwa ajili yako wewe Mwana HAS_BILLION. Mkanda mzima wa nani ni mzazi halisi wa Diamond Platnumz Diamond ameanza kufichua alichokiandika. Ameandika ujumbe huu hapa kwenye hii posti ya kwanza kabisa ya siku ya leo, masaa kama 8 ambayo yalikuwa yamepita. Ameandika hivi: Uganda, you know my daddy is from there and my two kids are from right there. Ilikuwa ni kwa lugha ya Kiingereza kama ambavyo pia unaweza kuwa unasoma na mimi, lakini tukitohoa kwa lugha ya Kiswahili alikuwa anasema, jamani ewe Waganda, mnafahamu ya kwamba baba yangu anatokea hapo? Lakini je, mnafahamu pia kama watoto wangu wawili wanatokea hapo? Na ni moja kati ya maneno ambayo yamezua mtaharuki wa watu mitandaoni. Kila mmoja anajaribu kuongea kile ambacho yeye alikuwa anaona ni sahihi zaidi. Kwa mfano, Mose Iyobo amekuja akasema kama huyu I say, sijui ni kwa nini vile, na alikuwa anajaribu kumfananisha na moja kati ya madensa wengine kutokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Msami. Sasa comment nimejaribu kuzitazama pia, comment 1740. Gigmane OG, mrembo pekee mwenye mikwara yake hapa mjini, alikuja akasema du, I say hii ni hatari sana, akaweka alama ya moto kuashiria kwamba alikubali kile ambacho kilikuwa kimefanyika. Lakini First Love Official alisema Uganda, oh yeah, this is the love from Simba. Na nimeona pia comment za watu wengine ambao ni maarufu maarufu, kwa mfano Official Nandi alikuja akasema hii ni noma sana. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa DM underscore Ferdinando alikuja akachia alama ya bomb akimaanisha this is elite. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kusoma baadhi ya comment za watu wengine wachache wachache ambao wamepata airtime ya kuweza kuja hapa. Kwa mfano Mike underscore Lama anasema noma made, yani NO na MA halafu MA na DE, noma made. Ni moja kati ya maneno ambayo amekuwa yeye ameongea. Lakini pia ukija kutazama kwa undani zaidi, comment zimekuwa ni nyingi kuliko maelezo, na nikijaribu kusoma comment moja baada ya nyingine, inafikia tu anashindwa kwa sababu comment ni nyingi. Mimi naomba nikusomee comment chache ambazo nimezipata. Kama comment nisome ngapi hapa? Twende mpaka comment 10 tu zinanitosha. Mwandika underscore JR kama ambavyo mnamuona hapa, nimemwekea alama ya love, amesema Simba. Lakini lap underscore Jan ameweka alama ya koki ya kufungulia maji, yani it's fire, let it flow, tumwage maji kama kambale. Lakini pia Jadin 2 Jedi ameweka alama ya Simba, akaweka alama ya love, akaweka alama ya moto na kisha akasema congratulations. I am underscore underscore Japan alimtagi at I am underscore underscore Japan, akawa hajaongea chochote kile, lakini mimi naamini ya kwamba alikuwa ana ujumbe ambao alikuwa ameuleta. Of course ninayo comment kutoka kwa Mike underscore Wanjohi underscore KE, anasema hii ni kali na hii ni moto, yaani imebamba kisawasawa. Hizi ni baadhi ya comments ambazo mimi nimezipata live kupitia kwenye akaunti mama zaidi ya Instagram ya Diamond. Nadhani kama hujapata nafasi ya kuweza kuitazama, pia ukipata nafasi nenda pale, unaweza ukafanya mambo mengine pia ukaona kile ambacho na yeye alikuwa amekiposti. Of course nimejaribu kuangalia comment nyingi nyingi zile ambazo zimekuja kwenye hii page ya Diamond. Nisha kuinform ya kwamba ukipata airtime unaweza ukapita pale na kutazama pia kwa upande wako, lakini kikubwa zaidi ni kwamba comment nyingi sana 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 zimeweza kumappreciate huyu kijana, na mimi pia ninachokifanya ninakuwekea hapo uweze kuitazama hii video ikiwa ina play mwishoni mwa hii video ambayo unaitazama. Kwa hiyo Diamond ametueleza kwamba babake mzazi anatokea nchini Uganda, lakini pia watoto wake wawili anatokea nchini Uganda. Yeye ni moja kati ya watu ambao it is very true, akiamua anakuwa ni mtu pia wa huko, kwa sababu familia yake yote inatokea nchini Uganda. Right now nikutakia time njema, endelea kutune in live kupitia hapa HBTV, lakini pia kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Mcheki huyo dogo dogo hapa, afu niambie unampa asilimia ngapi kwa kipaji ambacho amekionyesha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.